Sijui ametoka. Kuna mwingine sijui alitokanga Kisii, akaja akaniambia, Pastor Ezekiel, mimi ndio mke wako halisi, mimi ni mwembamba kama wewe, niko na watoto wanne, niongezee watatu wawe saba. Mimi yani, na ako serious ananiandikia message. Akatoka akaenda mpaka kwetu nyumbani, akaambia mamangu na babangu, hawa watoto nimezaa na Ezekiel wakati ambapo alikuwa jela. Mimi nikamuuliza mamangu, jela huko watu wanaoana jamii? Alipotoka akasema niwalee nisiambie mtu, lakini sasa nimetafuta nyumbani mpaka nikajua ni hapa. Sasa wazazi wangu pia, babangu anasema usitaje hiyo kitu sana, mpigie simu tena. Yeye anawaambia msimpigie simu leo, niruhusuni nilale, nitawaelezea kesho. Mamangu sasa ameenda, mtoto wangu usikasirike, kuna mambo hapa. Kuna msichana amekuja hapa, ulimpa mimba ya watoto watatu. Unajua mimi nikisikianga hivyo nawekanga loudspeaker ndio Pastor Sarah asikie. Maana nikisikia peke yangu inamaanisha ninamdanganya mambo mengine ni kisirisiri. Nikamwambia okay, huyo binti ako wapi? Tumemwacha beach. Nikamwambia nendeni beach, wekeni simu loudspeaker. Binti, hey, unaitwa nani? Ah, pastor, mimi naitwa fulani. Nasikia wewe ni mke wangu. Ah, sijasema hivyo. Mimi nimeona wazazi wako hawaelewi Kiswahili. Mimi nimesema nimetoka Mombasa na nilikuwa natafuta mamako aniombee. Nikamuuliza, si umeniacha huku kama umetoka Mombasa? Mamangu nani alimfanya pastor? Nimeambiwa na nani? Na watu ulimuona mamangu wapi? Na kuna namba ya mamangu. Na hakumbuki, ashawahi kuniandika message mpaka ananiambia wewe ni mzuri unavutia. Mamako anatabasamu. Wewe uko na sura ya hasira, uko na roho ya hasira, nakwambia nakupenda, haunisikii, wewe uko na roho mbaya. Nikamwambia mamangu, sasa huyu iteni polisi hapo. Ah, pastor usifanye hivyo jameni, ni roho mbaya iliniingia. Nikamwambia sasa hii roho mbaya tutaitoa na polisi na maombi. Aya, kitambo nimalizane na huyo, hata nilitumana fea angalau waende kwao Kisii. Nikamwambia usirudie hiyo kitendo, sitawahi danganya pastor na sitakuja huko New Life. Mwingine akaja hapa nikamwambia jameni, kuna watu wengine wamekuja hapa wananipenda. Mama mmoja akainua mkono, hata mimi nimetoka Nairobi na kupenda, ndio imenileta hapa. Sasa mtu amefunga amekonda anakaa kama kijiti hivi, unapenda unapeleka. Si kuna watu wako na mwili huko wako na afya. Sasa shetani wakati ambapo unaingia katika ufalme wa Mungu ataleta hata wakukupenda bure. Ni wewe ujue hii ni dhambi na dhambi ikae nje wewe.